Vipi bwana wajomba?
Ah, fresh ni mjomba.
Salama sana mjomba.
Ah, nakuona mjomba. Mjomba shikamoo.
Marahaba mjomba, mjambo?
Ah, mjomba tujambo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjambo.
Fresh vipi bwana?
Safi tu.
Au sio? Ah, mjomba hata umechoka hapo.
Vipi mtokako kwa jomba?
Fresh huko mjomba bwana.
Mjomba salama.
Eh.
Salama.
Sasa mjomba, mkachukue viti basi tuje tunani tuongee.
Sawa mjomba. Ah!
Begi peki ndani ya mjomba niache.
Peleka ndani sasa, wacha hapo ndo.
Sasa unauliza hivyo kweli? Bwana mjomba. Ah, asante nimekumisi sana mjomba wangu.
Mfanye haraka basi mje.
Haina shida mjomba.
Mchukue viti ndani huko.
Mjomba huyo. Aisee.
Za muda sana mjomba.
Ah, mjomba uko fresh mjomba, kupambana tu mjini. Eh.
Mjomba, habari za hapa.
Mjomba hapa safi.
Bwana mjomba, sisi tumetoka mjini na kama tulivyokuambia kwenye simu mjomba, sisi tutakuja, ndo tumekuja hivi bwana mjomba. Kutokana kule mjini napata shida sana kwenye habari za kimasomo. Toka alifariki marehemu mama, ni kiukweli tunahangaika sana. Swala zima la elimu tu bwana mjomba. Ndio maana tumekuja hapo, lengo tusaidie mjomba, tuendelee na elimu yetu.
Najua mmekuja wajomba, na pia hapa nyumbani kwenu, na mjomba siku zote ni mama. Kwa hiyo mmekuja hapa, hamna shida, mtakaa, mtakula, mahitaji yoyote mnayotaka mkiniambia mjomba wenu ndawapatia. Na pia swala la kusoma shule, yote haya msijali,
Na imani mjomba, masomo yetu ataenda vizuri kabisa hapa, na sisi mjomba tunapenda sana mjomba kusoma.
mimi ni kama mjomba wenu, msiniogope. Mkiwa na shida yoyote mnaweza kunielekeza nikatatulia. Kwa hiyo msijali, msijali, ninyi ni mjomba zangu.
Yaani mjomba tunapenda sana kusoma, hata marehemu mama kipindi bado yupo, yeye mwenyewe anatujua tunapambana mjomba. Lakini sasa tangu alipoondoka yeye mjomba, tumekuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo mjomba, sisi tunashukuru sana mjomba kwa ukarimu wako.
Sawa wajomba, nimewaelewa. Najua wajomba tumezungumza kiurefu sana. Najua mmetoka safari, mmechoka. Kwa saizi nahitaji wajomba tukafanya kwanza mpango wa kula kwanza,
Sawa mjomba.
au sio bwana wajomba?
Sawa mjomba.
Twendeni basi,
Mimi mjomba na masuala ya mchele mchele mjomba.
Kwa hiyo mjomba, vitu nitoe na chapa hapo.
isogeze tu pale Simba hapo kupeleka ndani.
Sawa mjomba.
Mjomba, mjomba, nipeleke daftari langu ndani ile.
Sawa mjomba.
Ufanye haraka sasa, twende.
Mjomba anakuja tu ule.
Tumsubiri. Sasa twendeni.
Twendeni wapi?
Tuelekee hapo mjomba huku.
Twendeni huku.
Mjomba bwana.
Hapa ndo kwenu bwana wajomba.
Mjomba, naona miwa.
Haina shida mjomba. Mazingira yako vizuri.
Sasa unajua sisi vijijini ndo mazao yetu haya.
Nimewaita walimu wenzangu leo, tuna ugeni kidogo. Huyu ni mwalimu mwenzetu, tutaungana naye Minepa Sekondari kwa ajili ya kuendelea kupambania elimu. Naomba tumpe ushirikiano mwalimu huyu kama tunavyowapa ushirikiano walimu wengine, tushirikiane naye ili kuweza kuifikisha elimu mbali.
Asante mwalimu kwa utambulisho wako. Nilikuwa hapo mbele yako mwalimu, mimi naitwa Madam Liana, tutakuwa pamoja katika somo la Kiswahili.
Kwa majina naitwa Madam Kagula. Tunakukaribisha mwalimu, utakuwa pamoja na sisi katika shule ya Minepa. Karibu sana, tutakupa ushirikiano.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Priska, nafundisha somo la historia. Karibu sana shuleni kwetu, shule ya sekondari Minepa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Kidonge, Nimetokea Mwaya Seko iliyo tarafa ya Ruaha. Nimekuja shule ya sekondari Minepa. Kwa naamini nashukuru sana, nitafanya kama vile serikali inavyohitaji kupandisha elimu juu, na niko tayari kushirikiana na walimu wote wa shule hii. Asanteni sana.
Mwalimu Kidonge, karibu sana katika shule yetu ya sekondari Minepa. Tutakuwa pamoja katika kushirikiana katika kufundisha wanafunzi wetu, na unaonekana uko serious sana.
Karibu sana shule ya sekondari Minepa. Tutashirikiana pamoja kutekeleza majukumu ya serikali na kuhakikisha tunaipeleka elimu mbele.
Asante sana mwalimu. Nashukuru kwa ukarimu wako na nimependa shule ya Minepa, mazingira yake ni mazuri sana.
Madam Priska.
Yes sir.
Nenda ukamwambie boy agonge kengele, amwambie timekeeper agonge kengele ya dharura tuweze kumtangaza mwalimu.
Sawa. Sachongoe.
Unaonekana ni mwalimu mkali sana, ila tunategemea mazuri kutoka kwako.
Amna, mtanizoea tu. Mimi ni wa kawaida sana.
Head boy. Come. Na nyie keleleni, mnajisomea mnapiga sinani kelele.
Good morning.
Good morning.
Ndio madam.
Mwambie timekeeper agonge kengele na mwalimu tunataka kumtambulisha.
Ah, sawa.
Tony! Tony! Hem, njoo mara moja.
Nataka ukagonge kengele pale ya dharura. Madam Priska ameniambia ukagonge kengele, kuna dharura kidogo.
Ah, kengele ya dharura?
Eh, nenda kagonge, fanya haraka.
Ah, sawa.
Sawa. Sijua kuna shida gani? Sijua tuone.
Liboje? Nimemwona Madam Priska pale kamwita head boy, kwani kuna shida gani?
Sasa mimi ndio wote tupo huko.
Nimesikia masuala ya kengele kengele, kwani nyinyi hamjasikia?
Kama hujasikia, hata sio hujasikia.
Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Kuna kipengele kiapo nimekifuatilia kinanishinda kila siku.
Funika bana, mimi mwenzako kwa masuala ya math. Kusema kweli hapa wazazi wametupa tu hela. Mimi kusoma labda Kiswahili na historia. Sasa mnacheka. Nani anajua kusoma hapa? Nani anajua kusoma? Ushamba huo. Kaeni wenyewe mnajifanya mnajua.
Yaani bingwa kuzila zila sisi
Unaenda. Wewe sasa naingia mimi mkali wa math.
Ndio bora ndugu yangu nisaidie.
Ah, mimi siendi wewe. Bakola hizi. Bakola mimi siendi.
Sasa unafanya?
Naenda na ndo chaka mimi.
Kwenye dharura na
Ah, mimi siendi, nendeni bana.
Twende leo.
Wewe ulisema unalijua. Lakini mwenzo akasema alijua.
Jamani, nyinyi mnaendelea kupiga story kwanza mjasikia kengele ya dharura?
Kwani kuna nini sasa hivi watu
Mtaki kujua hilo zingatia.
Ah, twendeni.
Wengine tumevaa ndala hapo.
Oya. Nasikia kengele hiyo?
Twendeni zetu basi. Poa. Mbona kwa mpole mpole sana, changamka.
Unajua kali wewe. Jua la leo ndugu yangu hivi.
Mimi lakini maji
Sema nini? Hapa. Kama hivyo nilikwambia tukae kivulini hapo. Mwambie
Wewe Mdudu. Mdudu.
Na ushaanza kuja
Nini bwana, hali ya hewa yenyewe umeona bwana, wewe njoo tufunike huku.
Wewe naye hali ya hewa yenyewe hii kidogo tu naanza makelele kibao, makelele kibao.
How are you? Wanafunzi, mbona umevaa ndala?
Mwalimu, masika hivi. Viatu vimechakaa sana.
Hii kweli fakara. Kesho nisizione hizo ndala.
Sawa mwalimu.
Wanafunzi, na jambo la msingi sana leo la kuzungumza na nyinyi. Shule yetu ufaulu umeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Shule ya sekondari Minepa, shule yetu imekuwa na mporomoko mkubwa sana. Hivyo basi tutasimamia mikakati yote kuhakikisha ufaulu unapanda. Wanafunzi, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako kama mwanafunzi. Kuna wanafunzi wanajihusisha na masuala ya kuvuta bangi. Hivyo basi, kwa yeyote ambaye atakiuka sheria za shule, nitamfukuza shule. Kuna wanafunzi wanajihusisha na masuala ya uvutaji wa bangi wakiwa bado wapo shuleni, na ni swala ambalo halihitajiki kwa mwanafunzi anapokuwa shule. Lakini leo tuna ugeni hapa shuleni. Ugeni wetu, tuna mwalimu mgeni amefika hapa shuleni. Hivyo nitamtambulisha mwalimu huyo. Ninachokiomba kwenu, naomba muheshimu mwalimu, naomba mumpe ushirikiano. Yeyote ambaye atajihusisha na utovu wa nidhamu, sitoweza kuvumilia, nitamfukuza shule. Nadhani mmenielewa.
Ndio.
Ndio mwalimu. Mwalimu, karibu. Mimi kama headmaster nimekuja kumtambulisha kwenu mwalimu tutakayeshirikiana naye shule ya sekondari Minepa. Naomba mumpokee, naomba muheshimu, anahitaji nidhamu. Mwalimu, karibu.
Mimi ni mwalimu mgeni shule hii, kwa majina naitwa Mwalimu Kidonge, na nimepata sifa ya shule hii. Kuna watoto watukutu sana shule hii, lakini mimi ndo dawa yao, na ndio maana nimeitwa Kidonge. Ulizeni kote nilikotoka, hakuna mwanafunzi anaweza kunisumbua. Kwa mantiki hiyo, nasema kwamba wale watoro wajiandae, dawa yao imefika, na wenye utovu wa nidhamu. Shule naona wanafunzi wanasuka, wanafunzi wana dredi, wanafunzi wanavaa nguo fupi. Kwa hiyo ameingia mwamba kunyoosha hizi takataka nazoziona mbele yangu. Kwa hiyo naomba nidhamu iwe mstari wa mbele. Mnapotoka hapa muhakikishe waliosuka ndefu na waliosokota dredi wakanyoe. Nadhani mmenielewa. Sawa sawa? Ndio. Naomba sauti. Sawa sawa? Ndio. Tena sawa sawa? Ndio. Mimi nataka uchangamfu. Sitaki watu waliolala kwenye shule. Mimi sina mchezo mchezo. Watu wanavaa raba shule hii. Nashukuru headmaster kwa kunitambulisha kwenye shule hii. Nitaifanya kazi yangu kama serikali ilivyoniamini na kupandisha ufaulu shule ya Minepa. Kwa hilo headmaster niseme asante sana. Nashukuru kwa ukarimu wako.
Karibu sana.
Asante.
Wanafunzi, najua huu ni msimu wa masika, lakini serikali haijaruhusu wanafunzi kuvaa viatu vya wazi shuleni. Hivyo basi, hakuna mwanafunzi yoyote anayeruhusiwa kuvaa viatu vya wazi. Kuanzia kesho, mwanafunzi yoyote atakayeonekana viatu vya wazi atarudishwa nyumbani aje na mzazi wake, au adhabu kali itachukuliwa dhidi yake.
Konjolo, France na wahitaji ofisini.